Bwana mtazamaji wa Shingo TV, kama dawa kama dawa, na tuko hapa bado katika kiboko ya wageni, na hakika ninachokijua mimi mtazamaji wa Shingo TV kwamba Isa na Mpepeche ninaye hapa, lakini Cosmas Cheka haonekani. Nini tatizo? Ninaye hapa Isa na Mpepeche. Bwana Isa, mambo vipi?
Bwana poa ndugu yangu.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mbona kinyonge?
Dai bwana, yani kinyonge sio poa, ndo yani nimeumia sana ndugu yangu yani.
Kipi ambacho kimekuumiza?
Kipi kilichonumiza bwana Cosmas Cheka nikimbia. Amekuja hapa anasema amekauka pata jasa pikipiki, afu shatoga mlango kibao za pesa hela, afu bwana mpaka sasa hivi hapa jinsi ilivyo. Shatoga mlango kibao, yani nimeumia sana uje Cosmas kunikimbia.
Kwa hiyo sasa wao mapromota wanasemaje?
Promoter mimi simuelewi, aongea na ongea lote promoter na mshangaa sasa nasema oh si bondia kaumia, sasa sielewi chochote mimi.
Kwa hiyo sasa yote kwa yote hatima yake ni nini?
Mimi hatimaye mimi Cosmas Cheka ni inabidi anipe gharama zangu zote nilizotumia. Yaani mpaka sasa shatoga gharama za kibao. Yaani sielewi, yaani bila gharama kibao ibidi anilipe yani Cosmas Cheka. Asiniambia kapata ajali bajaji hajapata.
Kwa hiyo kwako wewe unasema Cosmas Cheka amekimbia.
Ya.
Na amekimbia kwa sababu pengine labda mlishawahi kutaka kupambana
Amejua kitu gani kitakachomkuta leo ndio maana amenikimbia Cosmas Cheka. Yaani bila hivyo leo angefurahi.
na lile zogo lote sasa lilikuwa linaonekana la nini? Zogo lote mara unaonekana purukushani huku na huku na security, tatizo lilikuwa wapi? Labda pengine
Mashabiki wana mind washatoa hela zao kibao kuhusu mechi au bwana. Mpaka sasa Cosmas Cheka haonekani na mashabiki washatoa gharama zao kibao kuingia hapo mlangoni. Mpaka muda huo Cosmas Cheka haonekani, sema yuko amekuja kapata ajali pikipiki, sio amekuja hapa kazuga amekaogo. Mashabiki wenyewe waelewe washatoa gharama zao kibao.
hapa uwanjani yupo,
Yupo yuko pale mbele amekaa pale. Yuko pale mbele amekaa Cosmas Cheka. Yupo. Na kama kweli kaumia, tuna hospitali gharama zote na mwenyewe apimwe kama kaumia kweli apimwe, mimi natoa gharama za hela.
kwa hiyo inaonekana kama ni ujanja ujanja unafanyika.
Ujanja tu amekimbia. Ameogopa amekimbia.